Haleluya! Maandiko inasema katika kitabu cha Mathayo 13, Mathayo 13 mstari wa 24, Mathayo 13 mstari wa 24, maandiko inasema akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu waliopalala watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Pendo, nataka unoti huo mstari. Watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. An enemy has done this. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mukakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, mukayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Pendo upenda sana kufuatilia maneno ya Yesu na mafundisho ya Yesu ambayo hutusaidia kuishi vyema katika maisha haya. Yesu alizungumza mambo ya kutoka kuzaliwa kwetu hadi kuondoka kwetu katika dunia hii. Yesu alizungumza habari ya maisha tunayoishi na maisha tutakayoishi baadaye. Yesu alizungumza juu ya mambo yaliyoko na mambo yatakuwepo. Yesu alikuja kutimiza yote yaliyonenwa na manabii. Na upenda kufuatilia sana aliyoyasema Yesu. Na alipokuwa anafunza juu ya ufalme wa mbinguni, maandiko inasema alifunza juu ya mfano mmoja ambao nataka tuangalie leo, na tuangalie pointi kama mbili ama tatu ambazo zinaweza kukusaidia mpendwa ukaishi maisha ya ushindi katika dunia hii. Ni kwa sababu sisi tuliojuana na Mungu tumeingia katika ufalme. Kujuana na Mungu ni kuingia katika ufalme, maana Mungu ni mfalme. Na sisi ambao tumemjua, sisi ambao tumeokolewa, sisi ambao tumesamehewa dhambi, tumeingia katika ufalme. Yesu hakuja kuleta dini duniani. Yesu alikuja kuleta ufalme duniani. Yesu hakuja kufunza dini duniani. Alikuja kufundisha habari ya ufalme. He came to teach about a kingdom, a kingdom that has a king, a kingdom that has citizens, a kingdom that has a place. And this is what Jesus came to teach, that I come to bring unto you a kingdom. I come to introduce to you a kingdom. Sisi ndio tunafunza mambo mengi. Yesu alisema ya kwamba ufalme wa Mungu, I have come to introduce the king to you, that I can invite you to his kingdom. You can be citizens of his kingdom. There is a way through the cross that after I am dead and resurrected, I will raise up a church. Na wote ambao watakaoniamini waitwe kanisa la Kristo. They shall be citizens of a kingdom. Watakaoniamini na wabatizwe, they shall be citizens of a kingdom. My brother, my sister, wherever you are, I want to tell you, as long as we believe in God, we are in the same kingdom of God. Inaitwa ufalme wa Mungu, ambaye Mungu ndiye mfalme na sisi ndio wenyeji wa ufalme wa mbinguni. Na Yesu alifunza mambo mengi kwa ajili ya watu walio katika ufalme wa mbinguni. Maana Wafarisayo walipomuuliza maswali, hata siku moja wakaja wakamwambia ya kwamba unakemea mapepo kwa nguvu za Beelzebubu. Yesu akawaambia, sikieni ya kwamba kama shetani anatoa mashetani Basi ufalme wake umeisha. Lakini kama ninatoa mapepo kwa kidole cha Jehova, basi ufalme wa mbinguni umekuja kwenu. I came this week to introduce you to a kingdom. To tell you, my brother, my sister, there is a kingdom called the kingdom of God. Mahali ambapo unaingia na mfalme anaangalia maslahi yako, mfalme anatazama mahitaji yako. Mahali ambapo you can present your petitions in form of prayer to your king. Mahali ambapo unaweza approach the king without the protocols. Oh my God. Wafalme wa dunia kuwafikia, kuna mikakati, kuna protocols, kuna mambo ya kufuatilia ya kwamba lazima upewe appointment. Lakini wapendwa, nimekuja niwaambie kunaye mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Alfa na Omega. Ufalme wake ukiingia pale ndani, hauhitaji appointment, hauhitaji protocol, hauhitaji mtu yeyote. Unaweza jipeleka kwa mfalme mwenyewe kwa njia ya maombi, kwa njia ya kumwabudu, kwa njia ya sifa. The doors of our king are open. The doors of our king are open. Simu zake hazichukuliwi na assistants. Simu zake hazichukuliwi na secretary wake. Simu zake anazichukua mwenyewe. Pendwa, nimekuja nikuambie kunaye mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi, yeye husikia maombi. Na nikasema tena, mpendwa, matatizo na shida zako hazizuii mfalme wetu kusikia maombi yetu. Maneno ya wanadamu haizuii mfalme kusikia petitioni zako. Oh my God, natamani kukaa katika ufalme huu ya kwamba hakuna chochote. Paulo anasema ya kwamba neither life nor death, neither the present nor the future, neither angels nor demons, nothing can separate us from our God. Nimekuja nikuambie mpendwa, yuko Mungu mbinguni aitwaye mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi, asikiaye maombi, yule Mungu ambaye ugeuza maneno ya wanadamu yaliyokuwa ya laana anaifanya kuwa ni baraka. Huyu ndiye Jehova ambaye kile watu walisema kinaisha, ukishika na kiinua tena. Huyu ndiye mfalme ambaye utafuta waliokataliwa ili kwamba aibishe walioheshimika. Huyu ndiye Mungu ambaye huchagua waliodharauliwa ili awaheshimishe mbele ya wafalme. Huyu ndiye mfalme wa wafalme ambaye hutoa mchunga kondoo kule kondeni na anamfanya kuwa mfalme wa Israeli. Huyu ndiye mfalme wa wafalme ambaye hutoa waliofungwa jela anawafanya kuwa prime minister. I came to announce to you, welcome to the kingdom of our Father, the King of Kings and the Lord of Lords. Yeye hahitaji chochote kwako. Anasema hata angelikuwa na njaa, oh my God, hangelikuomba chochote, maana ng'ombe zilizo juu ya milima 1,000 ni zake. Hallelujah to the King of Kings and the Lord of Lords. We give him all the praise today. Yeye siye kama mwanadamu. Huyo mfalme hatazami mahali umetokea. Yeye hana shughuli nani aliyekuzaa. Watu wa dunia wanakupima, nani mama yako, nani baba yako, umetokea kabila gani, unaishia gani? Tunaye mfalme wa wafalme. Kwake yeye, he is not a respecter of persons. Anasema njoo vile ulivyo. Anaweza kuchukua aliyeitwa tasa akamuita mama wa mataifa. Anaweza chukua yule ambaye aliitwa Mwana wa uchungu, akamuheshimisha. Anaitwa Jehova Rafa, hakuna magonjwa hawezi kuponya. Anaitwa Jehova Jireh, hakutanaye na mahitaji yetu. Anaitwa Jehova El Shaddai, awezaye kutupea zaidi ya kile ambacho tunachohitaji. Anaitwa Jehova Nisi, shujaa wa vita, yeye hutupigania. Nimekuja mpendo nikuambie habari ya mfalme wa wafalme. Yeye sio kama mwanadamu, nguvu zake hazina kipimo. Mahali watu walifika mwisho, hapo ndipo yeye Jehova anapoanzia. The Bible saying he rides on the winds of the wind, yaani upepo ni mabawa yake ya kupaa. Barabara yake Ayubu akasema iko katika dhoruba kuu. Hallelujah to the Lamb of God. Huyu ndiye Mungu wangu, huyo ndiye Mungu aitwaye Jehova. Alisema ukija kwake hautawahi kuaibika. Huyu ndiye Mungu atengenezaye njia katikati ya bahari. Huyu ndiye Mungu atengenezaye njia katikati ya mto Jordan. Huyu ndiye Jehova atoaye maji kwenye mwamba na inatiririka jangwani. Anaitwa Jehova Mungu. Yeye mkono wake si kama wa mwanadamu, hajawahi kushindwa wala hashindwi milele. Anaambia hata Farao, Farao, mimi mwenyewe ndio niliyekuinua ili kwamba nikaonyeshe nguvu zangu katika ulimwengu, ya kwamba ninaweza kutoa Waisraeli kwako wakiwa hawana silaha zozote, wakiwa hawana mishale, wakiwa hawana silaha zozote, na niwatoe katikati ya jeshi lako. Pendo, niko kwa mitambo nikuambie, Mungu wa mbinguni anaweza. Mfalme aliyetualika katika ufalme wake ako na uweza. Huyu aliyesema njooni tusemezane ni Mungu aliye na uweza. Anaambia Farao, nitawatoa Waisraeli kwako bila silaha yoyote, lakini kwa mkono wangu ulio hodari. Niko kwa mitambo ya ujuzi nikwambie mpendwa, mkono wake Jehova bado haujafupishwa, mkono wake Jehova bado haujalegea, mkono wake Jehova bado haujawekewa vipimo. Kile alichotenda jana ni yeye yule jana, leo na hata milele. Glory be to God. Maandiko inasema wapendwa, Yesu akakaja duniani ili kwamba tukaribishe katika ufalme huu, ufalme ulio na mfalme wa wafalme, ufalme ambao unatawaliwa kutoka mbinguni. Akaja ili kwamba hatukaribishe katika ufalme, akatuambia you can be citizens, na akatupatia faida za kuwa katika ufalme. Na mfano mmoja ni tunaosoma leo ya mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi, aliyekuweko, aliyeko na atakayekuwa. Akasema ya kwamba ufalme huu unafananishwa na mtu mmoja ambaye alienda akapanda mbegu, na maandiko inasema huyu mtu alipanda mbegu iliyo njema, alipanda mbegu iliyo njema, alipanda mbegu iliyo njema. Hii mbegu ikipandwa ikuwa imeoza, ilikuwa ni mbegu njema. Hii mbegu ikipandwa, mwenye kupanda alikuwa na matarajio ya kwamba hii mbegu inaenda kumea, hii mbegu itazaa mazao. Maandiko inasema ya kwamba walipoenda kulala, watu walipoenda kulala, akaja adui yake akapanda magugu. Oh my God! Walipoenda kulala, wapendwa, niko kwa mitambo nikuambie, katika ufalme wa mbinguni kuna Adui akujaye ili kwamba kuhakikisha haupati faida za ufalme. Nisikie mpendwa, sisi ndiyo mbegu zilizopandwa, na maandiko inasema watu walipoenda kulala maadui walikuja. Niko hapa nikuambie mpendwa, ufalme wa Mungu uko na maadui wapandao mbegu katika moyo wako ili kwamba usiweze kuzaa vyema. Wasikia neno kama hili, lakini adui anakuja ndani yako, anapanda mashaka. Umemwamini Yesu, lakini adui anakuja anapanda uoga. Umepandwa neno la Bwana, lakini adui anakuja anapanda kutoamini ndani yako. Leo nimekuja nikuambie mpendwa, jihadhari na adui ajaye kupanda mbegu mbaya katika maisha yako. Neno la Mungu limepandwa ndani ya maisha yako, linda hilo neno, adui asije akapanda magugu ndani yake, adui asije akapanda magugu, kwa sababu shetani angelitaka kuona mpendwa haufaidiki chochote katika ufalme wa mbinguni. Nimeona wengine walioingia katika ufalme huu na baadaye wakajiuzuru wakaondoka. Nimeona wengi waliokuja wakasema, mchungaji, mimi nimeamini, lakini baadaye walilemewa. Adui alikuja akapanda magugu, akawaambia haitawezekana, akawaambia dada, unachelewa, akaambia ndugu, wewe ndio wa mwisho, akaambia mtu hakuna kitu unafaidika nacho. Adui anapanda magugu ili kwamba usipate faida zilizo katika ufalme wa mbinguni, zilizo katika ufalme wa Mungu. Adui anakuja anapanda magugu ya kukuambia hata ukiomba maombi yako haitajibiwa, yanaitwa magugu ya shetani. Mwingine anapandwa magugu, marafiki wanageuka, wanakuvunja moyo siku baada ya siku. Waliokuwa marafiki zako wanageuka kuwa magugu, wanakusengenya usiku na mchana mpaka ile mbegu inakosa nguvu. I pray for you today ya kwamba hakuna adui ataweza kukuzuia kuzaa mazao ambayo unastahili kuzaa ya ufalme wa mbinguni. Na kuombea mpendwa, ya kwamba adui aliye katika dunia hii asije akawa kizuizi chako cha kuzaa mazao. Yesu alisema ya kwamba nimewatuma ili mkazae matunda. Kazi ya mikono yako mpendwa inastahili kuzaa matunda. Chochote unachokifanya kinastahili kuwa kimebarikiwa, lakini kuna adui ajaye wa kukuambia siku hizi mambo ni mazito. Kuna adui ajaye wa kukuambia siku hizi haiwezekani. Kuna adui ajaye wa kukuambia siku hizi mambo sio rahisi. Pendwa, nataka nikuambie ufalme wa mbinguni bado unafanya kazi. Usikate tamaa, usijiuzuru. Magugu yaliyopandwa duniani, magugu yaliyopandwa duniani yasikufanye ya kwamba usizae matunda. Ninapenda maneno Yesu alisema. Watu wamekuja wakaambia mwenye shamba ya kwamba tazama, ulipanda mbegu nzuri. Oh my God, ulipanda mbegu njema, lakini adui amekuja. Walikuja kwanza wakamwambia, nani aliye, hatuelewi nani amefanya hii. Mwenye shamba akawaambia, adui alifanya mambo haya. Kuna adui afanyaye mambo haya.
Yaani anataka mtu apande mbegu lakini asivune chochote. Wapendwa, hii ndio kazi wa maadui. Wanataka ufanye kazi kwa bidii lakini usivune chochote. Wanataka utie bidii lakini waweke magonjwa ndani yako, usije ukazaa chochote. Wanataka ufanye kazi kwa bidii lakini waharibu biashara yako, usije ukafanikiwa. Leo nimekuja nikutangazie, tunaye mfalme wa wafalme, tuko katika ufalme wa mbinguni, na utangaze ukisema ya kwamba hakuna magugu itanizuia kuwa kile Mungu alitaka niwe. Magugu yaliyo katika dunia haitanizuia kufika mahali Mungu alitaka nifike. In the mighty name of Jesus Christ. Kuna mtu nazungumzia leo ya kwamba magugu ya kipepo, magugu ya shetani haitakuzuia kuwa kile ambacho Mungu alitaka uwe. In the mighty name of Jesus. Oh my Father, my God. Yesu anasema ya kwamba mtu huyu walipomwambia tuyang'oe haya magugu, aliwaambia msijali, wachaneni nayo, msije wakati wa kung'oa magugu mukang'oa pia na ngano. Yesu anazidi akasema, mstari naupenda sana, akawaambia wachaneni nayo mpaka siku ya mavuno. Wachaneni nayo mpaka siku ya mavuno. Mimi ninapotazama mstari huu ninaona mambo mawili, ya kwamba katika maisha haya magugu haitakuzuia kuzaa mazao. Na mpendwa, nataka unisikie kulingana na Jehova. Matendo ya Mitume 17 anasema ni mimi niliyechagua siku ambazo mtaishi na mahali ambapo utaishi. Nisikie mpendwa, Mungu akikufanya uishi leo, alikuwa anajua mambo haitakuwa rahisi. Alikuwa anajua ya kwamba mambo itakuwa mazito, lakini akasema katika kizazi chako utazaa matunda. Na ndiyo maana mwandishi wa Ecclesiastes akasema tusitamani siku za jana. Kwa sababu gani mpendwa? Hata leo inawezekana ukazaa matunda. Hata leo inawezekana ukawa kile Mungu alitaka uwe. Miaka shetani amepoteza, miaka shetani ameiba. Nimekuja kuomba leo, pokea urejesho kwa jina la Yesu. Pokea urejesho kwa jina la Yesu. Kile ambacho ulistahili kuwa na kuombea, in the name of Jesus, you shall become in Jesus name. Magugu yamekuzunguka mpendwa, lakini bado utazaa. Nasema magugu yamekuzunguka, haitakuzuia kuendelea in the mighty name of Jesus. Kiasi kwamba Sara watu walimchekelea wakimuita mama mzee, haikuzuia Sara kupata mtoto. Niko hapa nikutangazia mpendwa, hey, glory be to God. Penina, wakati Mungu alisema kwa Hana ya kwamba Hana utapata mtoto, makejeli ya Penina haikuzuia Hana kupata mtoto. Magugu yaliyozunguka Hana haikumzuia kuzaa. I pray for you today, magugu yasikuzuie kuendelea in the mighty name of Jesus. Walipigana na Yesu lakini hawakumzuia. Na wewe mpendwa, na kuombea wanaokuvunja moyo, wanaokuambia haiwezekani, wasikuzuie kuendelea. Magugu iwepo, magugu isiwepo, ngano zitazaa. Yesu anawaambia msijali na magugu, iwepo ikose kuwepo, ngano zangu zitazaa mazao. Hallelujah to the Lamb of God. Magugu yawepo, yasipokuwepo, wachaneni nayo. Yanaweza kuwa ama yasikuwepo, hayatazaa.
Hazitazuia ngano zangu. Kuna ngano za Mungu nazungumzia leo, hazitazuilika. Kuna ngano za Mungu nazungumzia leo ya kwamba hazitazuiliwa kuzaa. Kuna ngano za Jehova nazungumzia leo ya kwamba hazitazuiliwa kuzaa. Pendwa, kilichowekwa ndani yako na Jehova na magugu ikamea, pengine mahali ulitaka kufika kwa masomo haukuweza kufika. Magugu ya umasikini yalipandwa katika boma yenu, pengine ukashindwa kusoma. Niko hapa nikuambia mpendwa, inawezekana kile ambacho waliosoma walicho nacho, hata wewe Mungu akufungulie milango, akupatie kibali na ukafike hapo kwa jina la Yesu. Kuna mtu ananiambia, askofu, mimi miaka yangu ilipotea, mimi miaka yangu ilipandwa magugu, nilipata mtoto nikiwa shule, oh, shamba yangu ikapandwa magugu. Oh, askofu, mimi maisha yangu haikuenda vyema, niliokoka nikarudi nyuma, shamba yangu ikapandwa magugu. Pendo, niko hapa nikuambie leo, Mungu alisema ya kwamba ana uwezo wa kurejesha kile ambacho kilichoibiwa na shetani. Mungu ako na uwezo kama utaingia katika ufalme wake. Yesu akasema magugu yasiwashtue, msijali na magugu, haitazuia ngano zangu kuzaa. Dada yangu, sikia sauti ya Bwana, haujafika mwisho wako kwa sababu ya magugu yaliyopandwa kwa maisha yako. Haujafika mwisho wako kwa sababu ya magugu ya masengenyo yaliyopandwa mpaka ukafutwa kazi, kwa sababu ya magugu yaliyopandwa kwa maisha yako mpaka maisha ikarudi nyuma. Nisikie mpendwa, nikuambie, kulingana na Jehova Mungu aliye hai, magugu yawepo yasipokuwepo, lazima ngano za Mungu zitazaa. In the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Mungu anaambia Joshua, katika ile nchi ninayowapeleka, Wakanani na Wahiti wako kule, watapigana na nyinyi, lakini hawatawaweza. Watajaribu, lakini hawatawaweza. Joshua, inuka uongoze Israeli wavuke hii Jordan. Kule kuna Wakanani, kule kuna Wahiti, kule kuna Wajebusi, kule kuna wengi wanaosema you shall not possess the land. Lakini tazama, mzee anaitwa Caleb akiwa miaka 85 anaambia Joshua, nilikuwa miaka 40 tulipotumwa na Musa kupeleleza nchi hii, na Mungu alisema nchi hii tutaipokea. Mungu akisema nchi hii ni yetu, alijua wana wa Anaki wako kule. Mungu akisema nchi hii ni yetu, alijua wana wa Anaki wako kule milimani, lakini bado akatuambia we shall possess the land. Akamwambia Joshua, now give me my mountain, kwa sababu vile nilivyokuwepo miaka 45 iliyopita, nguvu nilizokuwa nazo bado nasikia niko nazo. Kuna mtu leo nasema, rejeshewa nguvu zako mpendwa, rejeshewa maono yako leo. Naomba kwenye hii mitambo, rejeshewa ndoto zako leo in the mighty name of Jesus, ili ukaweze kuendelea. Mungu amenituma, maana ameona kuna ngano zake zimeanza kuwa dhaifu, kuna ngano zake zimeanza kusikia kunyauka, kuna ngano zake zimeanza kusikia uzito wa maisha. Amenituma kama nabii wake nikuambie, rejeshewa nguvu zako, pokea nguvu mpya, maana hata mti ungalikatwa katika harufu ya maji utamea tena. Leo nimekuletea neno la kukufanya umee tena, la kukufanya uinuke tena, la kukufanya uchipuke tena.
Tena in the mighty name of Jesus. Ngano za Jehova zilizokuwa dhaifu zipokee nguvu leo. Ngano za Jehova zilizozungukwa na magugu zipokee nguvu leo. Ngano za Jehova zilizozungukwa na magugu zipokee uzima mpya leo, in the mighty name of Jesus. Kaleb anasema Mungu akipendezwa nasi tutawameza wakiwa hai. Na ndiyo maana nakuambia mpendwa, njoo katika ufalme wa Mungu. Mungu akipendezwa nawe, hao maadui ni akina nani? Mungu akipendezwa na wewe, Jorodani nini mbele zako? Mungu akipendezwa na wewe, bahari ya Shamu ni nini mbele zako? Anasema shetani akija kama gharika, hatainua kiwango dhidi yake, in the name of Jesus. Ndiyo maana Yesu akiombea wanafunzi wake katika Yohana 17 hakuwaombea waondolewe katika dunia. Aliomba akasema, Baba, naomba kwa ajili ya hawa ya kwamba uwawezeshe kuishi. Oh my God, that they may live, that they may overcome. Today I came to pray for you. May you overcome the tears of your life. Shinda magugu ya maisha yako mpendwa, shinda magugu ya maisha yako mpendwa. Si Mungu alisema hatakuandalia meza mbele yao? Si Mungu alisema watakuja kwa njia moja, hawatawanye kwa njia saba? Si Mungu alisema usiogope magari yao ya farasi? Si Jehova alisema wajapo kinyume nawe, Mungu atakupigania? Nimekuja nikuambie mpendwa, usiogope magugu, maana Yesu alisema magugu yakiwepo bado ngano zitazaa. In the name of Jesus. Leo naachilia neema ya kuzaa katikati ya magugu. Oh, sharabakayaba, naachilia neema ya ngano kuendelea kunawiri katikati ya magugu. Leo naachilia neema ya ngano kuendelea kuzaa katikati ya magugu. Mwenye mashamba alisema, ngano zangu nimetia fertilizer, ngano zangu ziko na nguvu, hakuna kitu magugu itayafanya. Leo nimekuja kutia fertilizer kwa neno ulilolisikia mpendwa, na utangaze ukisema, magugu haitanizuia. Waliosema kuna mahali unaenda mpendwa, nakuja nikutangazie, magugu haitakuzuia kwenda mahali Mungu anataka uende. In the mighty name of Jesus. Magugu haitazuia watoto wako kwenda university. Hey my God, magugu haitazuia wewe kuendelea kutembea na Yesu. Magugu haitakuzuia wewe kuishi maisha mema. Ndoto zako zitatimia, maono yako yatatimia. Amini neno la Bwana, magugu haitanizuia. Kama unaweza kutangaza, tangaza ukiwa mahali ulipo na useme, magugu haitanizuia, magugu haitanizuia, magugu haitanizuia. Bado ninaendelea, bado ninasonga, in the mighty name of Jesus. Joshua, usiogope macho yao, hawa wote nitawaweka chini yako. Magugu haitakuzuia. Asali mtakula Kanaan na maziwa mtakunywa Kanaan. Magugu haitawazuia. I pray for somebody today in the name of Jesus. Magugu isije ikakuzuia. Pokea neno la Bwana leo, pokea nguvu mpya leo in the mighty name of Jesus. Pokea neema mpya leo ya kwamba magugu Haitanizuia kufika mahali Mungu alitaka nifike. In the mighty name of Jesus Christ. Mungu akamwambia Jeremiah, ninakutuma kwa watu hawa ambao hawatasikia unachokisema, lakini tazama Jeremiah, ninakufanya ukuta wa shaba. Oh my God, I am making you a wall of bronze and a pillar of iron. They shall fight against you, but they shall not prosper. Si kwamba hawatapigana, kupigana watapigana, lakini hawatakuweza Jeremiah. Nehemia, jenga ukuta, kwa sababu hata ukuta unapojengwa, akina Sanballat na Tobia wanakaa na kuuliza, je, si hata mbweha akipanda juu ya ukuta huu hataubomoa? Lakini Nehemia, endelea kujenga ukuta. Nehemia aliposikia maneno yao, aliambia wenye kujenga, mkono mmoja ushike silaha na mkono mmoja uendelee kujenga, maana ukuta huu lazima utakamilika. Nimekuja kutangaza leo, ukuta huu lazima utakamilika. Kuna mtu naongea na yeye leo, angalia hiyo biashara mpendwa, na useme ukuta huu lazima utakamilika. Angalia hao watoto wako na uambie masomo ya hawa lazima yatakamilika katika jina la Yesu. Uliye katika huduma, mtu wa Mungu, ulianza ukiwa na maono, tulianza tukiwa na ndoto kubwa. Lazima tukae tukiambia huduma hii lazima itakamilika, lazima ndoto zetu zitatimia, lazima tutaona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. Na kutangazia leo mpendwa, magugu haitazuia gano kuendelea, na achilia neema ya kuendelea in the mighty name of Jesus. Maandiko inaniambia Israeli alipotoka Misri, ah my God, mzaliwa wa kwanza wa Misri alikuwa anazikwa, maana Mungu aliambia Farao in Exodus chapter 4 verse 23 ya kwamba usipoachilia mzaliwa wangu wa kwanza, na mimi nitaua mzaliwa wako wa kwanza. Farao akaona kama mchezo, lakini maandiko inasema malaika wa kifo alishuka akaangamiza mzaliwa wa kwanza kutoka kwa nyumba ya Farao hadi kwa nyumba ya mtumwa, kuanzia kwa mifugo walio wakubwa hadi walio wadogo. Na maandiko inasema wakati wa Misri wanazika wazaliwa wao wa kwanza, hapo ndipo naye Israeli mzaliwa wa kwanza wa Jehova anatoka katika nchi ya Misri. Maandiko inasema in the full view of them all. Ah, my God, hawakutoka watu wakiwa wamefunga macho. Maandiko inasema in the full view of the Egyptians, Israel walked out of Egypt. I pray for you today in the name of Jesus. Kuna mambo umeng'ang'ana nayo haiondoki. Wacha nimalizie kusema kuna mambo umeng'ang'ana nayo mpendwa, na haiondoki. Leo nimetumwa nikuambie, ukiona haiondoki ni kumaanisha haina uwezo wa kukuzuia kuendelea. Ah, my God, ukiona haiondoki ni kumaanisha haina uwezo wa kukuzuia kuendelea. Maana Yesu alisema tutazungumzia milima na milima itaondoka. Lakini vizuri kuelewa hata fuko, when a mole, fuko ikiwa kule chini inapotengeneza ile molehill, tunaitanga molehill. Fuko ikiwa kule chini inafikirianga ya kwamba imetengeneza mlima kubwa sana ambao hawezi kufikiwa.
Yaani inakuwa imefikiria ikiwa pale ndani ya shimo, niko safe hapa, hiyo mlima nimetengeneza hapo ni mlima mkubwa sana, nimejificha huku ndani, siwezi kufikiwa. Lakini angalia ile mlima fuko inajivunia, ni mlima ambao unagonga teke inaisha. Mpendwa, ukiona tumilima twingine hatuondoki, ni kwamba Mungu anajua hii tumagugu hatuwezi kukuzuilia kuendelea. Oh my Father, my God, usiniambia askofu, huyu nimeombea habadiliki, huyu nimeomba aachane na mimi, haachani na mimi, huyu nimeomba aache kunisengenya, bado ananisengenya. Hizo ni tumo hill, ni tumilima twa fuko. Nataka nikuambie mpendwa, ukiona hakaondoki, Mungu amekapima. Maandiko inasema in Corinthians that I believe chapter 12 or 13, akasema kwa kinywa cha Paulo ya kwamba Mungu hawezi kuruhusu ukajaribiwa zaidi ya kile unachoweza. Kwa hivyo ukiona kamlima hakaondoki, ujue ya kwamba kulingana na Mungu hako ni kamlima ambako hakawezi kukuzuia kwenda mahali unaenda. Nimalizia hapo kwa hilo neno, nikuambie mpendwa, milima ambayo Mungu anajua inaweza kukuzuia, ukiizungumzia inahama. Sasa ukiona kuna tumilima hapa tudogo tudogo, hatuondoki, hatubadiliki, ni tuvilima twa fuko. Nataka nikuambie those are more hills ambazo kulingana na Mungu haziwezi kukuzuia kufika mahali unaenda. I pray for you in the name of Jesus. Usisimame kando ya kamlima ya fuko uanze kusema Jehova Mungu, oh Mungu niondolee huu mlima, Mungu niondolee huu mlima. Na kale kamlima kako mbele yako ni kamlima ya kutengenezwa na fuko. My brother, my sister, si ugonge hii kitu teke uendelee na maisha yako. Oh my Father, my God, yani usikae hapo danda umefunga, si ufungie vitu za maana. Funga kwa sababu ya milima yenyewe, lakini tuvilima twafuko tusikuzuie kufika mahali unataka kufika, katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea mpendwa, tuvilima twa kina Sanbalat na Tobia tusikuzuie kufika mahali unataka kufika. Tuvilima twa kina Penina tusije tukakuzuia kupata Samueli wako. In the mighty name of Jesus Christ, I pray for you in the name of Jesus. Usisimame kando ya kamlima ya fuko. Imagine ukikuta mtu mwanaume mzima ama mwanamke mzima amesimama kando ya kamlima ya fuko analia, oh, nani atanisaidia mimi? Mlima imenizuia mimi, siwezi kupita hapa. Si mpendo, utakaa pale uangalie mtu, uulize kichwa ya huyu mtu kweli ni mzuri. Nataka nikuambie mpendwa, kuna tuvilima ambazo hatustahili kukuzuia, tumagugu ambazo mwenye shamba alisema, ah, hizi wachaneni na hizi, hizi wachaneni na hizi. Mathayo 13 Yesu alisema kile baba hakupanda king'olewe, lakini huyu mwenye shamba alipoangalia hii tumagugu alisema these are useless winds, hizi haziwezi zuia ngano zangu. Kuna mtu nataka niambie siku ya leo, hiyo tumagugu hatuwezi zuia ngano za Jehova. I pray for you, be strong. Usitishwe na tumaneno na tumagugu ambazo hatuna maana. Kuna kamnyama kwetu zamani kalikuwa kamnyama kadogo, na tulipenda kutembea usiku tukiwa vijana. Kamnyama kadogo kadogo, ako kamnyama kakiguruma kakiwa kwa msitu, my friend, utakimbia, utatoroka ukifikiria ile kimnyama iko hapo. Oh my God, ni kimnyama ambaye inaweza kukumeza. Kumbe ni kakitu kanafanana tu na kafuko kako hapo kakiguruma, unasikia kama ni kimnyama kinaweza kukumeza. Na kuombea kwa jina la Yesu, tumagugu, tuvilima twafuko tusikuzuia kufanyika kile Mungu alitaka ufanyike. Na kuombea kwa jina la Yesu wiki hii, Tutembee katika ufalme wa Mungu, tuelewe sisi ni akina nani katika ufalme wa Mungu. Naomba Mungu wangu kwa ajili ya wasikilizaji wangu wote, ili kwamba neno hili kawafungue macho, neno hili Bwana likafungue macho yao, wakapate kujiona wao ni akina nani katika ufalme, wakapate kujielewa wao ni akina nani katika ufalme wako Bwana, ya kwamba wao sio watu wa kuzuiliwa na tuvilima twafuko na tumagugu ambazo hatuwezi wazuia kuzaa mazao. I pray for my listeners today, oh God, may they press on, may they proceed, may they bear fruit in this generation, in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo tumagonjwa tudogo tudogo, mpendwa, tusikufanye uanze kusema unakufa. Oh my Father, my God, hii tu vitu tudogo tudogo tusianze kukufanya ukakata tamaa. Receive the grace to continue. Hata hiyo tumagugu tukiwa, endelea kumtumikia Bwana, endelea kumtukuza Mungu. Our God is able. I pray for your strength to continue in Jesus' mighty name. We are